Mimi kurudiana na Flora sio kwamba yani sijui, ndio maana tangu mwanzo nilikuwa nasema tusiongelee sana maana yana upana, lakini anyway acha niongelee kwa kuwa unanibana sana mtangazaji, unanibana mno, lakini naweza kusema kwamba kurudiana na Flora ni ngumu. Kwa sababu gani? Yeye ndo aliyeniacha mimi, na aliniacha mimi yeye kwa kutaka yeye na kwa plani zake. Aliandaa mazingira ya yeye kuniacha, alijipanga, na kama utakumbuka familia yangu, wazazi wangu, wachungaji na watu mbalimbali, viongozi waliingilia ili swala, viongozi wakuu tu wa nchi wakawa wanamshawishi vizuri arudi kwa mume wake. Lakini kama unakumbuka alikuwa ananikejeli na kunidharau na kuninyanyasa na kunisimanga, umeona, na hanitaki. Sasa kama mtu tulitumia mwaka mmoja na nusu na mshawishi mwanamke arudi kwa mwanaume, mpaka kiasi kwamba nikaona huku amenibana na kesi, huku hanitaki, huku anafanya hivi, unaona vyote hivyo. Sasa mwanamke ananyanyasa, huku kiangalia jamaa aliye naye ana mahela mengi, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nikaona hapa hamna ujanja, unaona. Kwa kama tamaa yake ilimponza akaona huko alipokimbilia ndo sahihi, basi mimi nifikia hatua niisha kata na mimi tamaa, nimesha muacha, nimesha hesabu sio mke wangu, amebaki kama mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye mtoto mmoja. Hivyo kwa hiyo maisha yanaendelea, yeye aendelee na maisha yake ambayo aliyataka tangu mwanzo, na mimi namshukuru Mungu ananitetea katika maisha yangu haya mapya ya ubachela. Naamini tasonga mbele.